Shalom na kusalimu kupitia jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari mzuri wa 5. Maandiko anasema walipoona bwana wao anakawia, wakasinzia wakalala usingizi. Mwana wa Mungu, nisikilize nikwambie. Tuko mwezi wa 12 na leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 2025. Saa nyingine unaweza ukasema muda umeenda, siku zimeenda, nilimuomba Mungu aweze kunitendea lakini hajanitendea, na tuko mwisho wa mwaka. Nataka nikukaribishe kwenye ibada kubwa ya siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 12 2025 katika bonde la utetezi Shalom. Nikiwa na maana Mungu amenipa ujumbe mkubwa sana wa kusema na wewe kwa habari ya urejesho wa nguvu ya kukesha kwa Bwana. Tunapozungumza kwenye eneo la kukesha, tunazungumza kwa habari ya kungoja au kusubiri mpaka upokee baraka ile ambayo ulikuwa unaisubiria. Na ndio maana tunaona hapa wale wanawali walipoona bwana wao anakawia kuja, wakaacha kukesha, wakalala usingizi. Maanake ni kwamba walishindwa kusubiria baraka yao, walishindwa kusubiria tamko ya kwamba ni siku ya sherehe na leo ni siku ya kumchukua mwanamwali mmoja au wawili au watatu au wanne. Walishindwa, wakalala usingizi. Saa nyingine na wewe shetani amepanda ndani yako usingizi, amepanda kukata tamaa, na ndiyo maana unasema Mungu anachelewa, Mungu anijibu, Mungu anitetei, Mungu afanyi. Nimeomba kutoka mwezi wa kwanza tarehe 14 mwezi wa 12 2025 siku ya Jumapili, nikukaribishe Shalom Bonde la Utetezi, ujifunze mambo mengi makubwa kwa habari ya kukesha kwa Bwana ili uipokee baraka yako ambayo Mungu amekuahidia. Mungu aneema akubariki sana. Jambo la kuzingatia, Mungu hawai wala hachelewi. Majira, masaa, dakika, sekunde, nyakati haziwezi kumzuia Mungu. Rafiki yako Pastor Tito, karibu tarehe 14 mwezi wa 12 2025 siku ya Jumapili. Goodbye.